Unguja ndipo ambapo location inasoma na anaendelea kutembea mitaa kadha wa kadha kuzungumza na wananchi kuelekea mchezo wetu dhidi ya CBE hapo Jumamosi, na nimekutana na mwananchi kindakindaki na jezi yake. Hii jezi hii imewahi kuwa jezi bora hapa barani Afrika. Mambo vipi?
Mambo poa poa sana, nipo vizuri sana.
Uko vizuri? Na kutambua vipi kwa majina?
Mimi kwa jina naitwa Nasoro Mtambo, mimi ni mhamasishaji wa Yanga Zanzibar mzima, matawi yote Zanzibar, Zanzibar yote, matawi yote.
Mhamasishaji wa Yanga Zanzibar yote hii. Zanzibar yote nakufahamu shehe wangu.
Ehe.
Okay?
Sasa
Niambie namna gani Wazanzibari mmeupokea mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya CBE hapa?
kwanza sisi CBE tunawakaribisha sana. Ehe. Yaani kitendo cha kuja kupangiwa hapa sawa sawa kwamba wanakuja machinjioni. Ehe. Na sisi tunawakaribisha, watarudi wakiwa na furaha. Kwa sababu watafungwa alafu watarudi na furaha. Kwa sababu
Watafungwa na mpira utakuwa mzuri, wataufurahia.
watafurahia kabisa kwamba watasema tumefungwa na timu ambayo inaweza kucheza mpira.
Okay.
Na hatutafanyia figisu yoyote. Tutaonyesha futiboli uwanjani.
Football namna inavyochezwa.
Ehe.
Okay.
Pia tunawashukuru sana viongozi wa Yanga mechi kutuletea uwanja wa Amani Zanzibar. Hiki tunashukuru sana. Na wapenzi tunataka kuwahakikishia viongozi uwanja mdogo utakuwa huu.
Huu New Amaan Complex itakuwa ndogo.
Utakuwa mdogo kwa sababu pia tunaomba serikali waturuhusu tukae mpaka chini kwenye hizi tatani za blues. Ehe. Kwa sababu uwanja utakuwa mdogo huu. Yaani hilo halina wasiwasi kabisa.
Okay.
Ehe. Uongozi wa Yanga yani ukae utulie kabisa, waseme kwamba mechi itakuwa na watu.
Okay.
Ehe, hiko ndo kitu cha msingi.
Wachezaji wacheze tu, watu wapo.
Wachezaji wacheze mpira. Kwa sababu watu wanakuja kuangalia mpira. Wachezaji wacheze mpira, wasiwe na wasiwasi kabisa kuhusu watu tu, kuhusu watu.
Wazanzibari mpo.
Uwanja nasikitika utakuwa mdogo.
Utakuwa mdogo.
Wasije watu wengine wakazuiliwa wakaambiwa wakae nje, waturuhusu tukae mpaka chini. Ehe. Na kama itawezekana wale askari wakae huku pembeni wasikamate ile chaki na mtu hata ingia uwanjani.
Okay.
Ehe. Hilo halina wasiwasi.
Mimi nikutakia kila la kheri. Unatamani kumwambia nini Master Miguel Gamondi ukiwa unawaza mchezo wetu dhidi ya CBE?
Gamondi kwanza ni kocha ambaye mwelewa sana na maamuzi yake, kwanza sisi wana Yanga tunafurahia sana. Kama alivyosimamia msimamo wao kwamba msimamo wake mazoezi tu, unaona?
Mazoezi tu. Hapa kazi tu.
Hapa kazi tu. Sasa vile sisi tunafurahi.
Ndio mnapenda vile.
Unaona? Tunapenda. Kwa sababu kwanza kocha wetu kitu ambacho tunashukuru, timu ikishinda goli moja yeye ndo anaumwa.
Okay.
Maana yake yeye anaumwa zaidi ya sisi.
Okay.
Sasa sisi ndo tunapenda mwalimu kama vile.
Mwalimu ana njaa ya magoli.
Mwalimu ana njaa ya magoli na matokeo. Magoli ukifunga matatu mawili mwalimu anasema hayatoshi. Na wachezaji wetu kwamba wana moyo wa kupambana.
Atoshi. Okay.
Na Mungu tunapenda kwamba awajalie wawe na afya bora siku hiyo, wawe na imani ya kupambania timu yao.
Amin. Amin, amin.
Tupo nao, wasiwe na wasiwasi, amani itakuwa haitoshi. Wasiwe na wasiwasi kabisa kuhusu swala hilo.
Salamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri?
Yani hapa fawaisha watu wanaoniona niko vizuri zaidi ya sana.
Kuna sura ukiziona unajua huyu mwananchi huyu.
Sahihi.
Nuru ipo.
Hakika. Kwa sababu wenyewe wanasema kama mifuko inatononoka na sura zinakuwa zinanawiri. Kwa hiyo kwa sababu ya furaha. Na kabla hujaniuliza kama kuna mwana Yanga yeyote aliye Zanzibar, nje wa jirani Tanga, Pemba na kwingineko Dar es Salaam, akikosa mechi hii atakuwa ameitovukia Yanga na uongozi wake.
Ameitovukia Yanga.
Na uongozi wake. Unajua kuna vitu ambavyo vipo, propaganda ilikuwa kubwa sana na hasa kwa baadhi ya wanahabari wako wanaojiita wachambuzi na wengineo. Uwanja umefungiwa, uwanja umefungiwa, uwekezaji mkubwa awamu ya 8. Kwanza nipongeze uongozi wa Yanga kupitia Rais, Injinia na viongozi wengine wa ambata wake wote mkiwemo na nyinyi. Kilichofanywa na Yanga kimedhihirisha tafsiri ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Timu ya wananchi manake nini? Kuileta mechi Zanzibar, ile kasumba na propaganda kwamba uwanja huu hauna vigezo
Imekufa.
imekufa. Yaani hapa mmemheshimisha rais, ndio tafsiri ya wananchi. Hakuna sababu Zanzibar akawa mtu shabiki wa timu nyingine zaidi ya Yanga, kwa sababu uongozi wa Yanga walikuwa na uwezo kupeleka mechi sehemu yoyote kokote kwenye hadhi ya kucheza, lakini wameamua kuileta wapi?
Yanga kabisa. Hata Kagera huko wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Sasa kama kuna Mzanzibari ambaye ni shabiki wa Yanga na yeye ni mwananchi akakosa hii mechi, atakuwa ametovuka na amekengeuka, na wala si mwana michezo, ni shabiki tu, unaweza kusema maandazi, yani shabiki ambaye hafai.
Shabiki maandazi.
Kwa mimi nataka niseme kwamba nje ya pongezi hizi, wana Yanga wasikose kwenye hii mechi.
Okay.
Hii ni hadhi kubwa, hii heshima kubwa, uwanja una vigezo. Hongereni viongozi wa Yanga, Tuongere wana Yanga, na kama we ni mmoja ya watu ambao si mwanachama, kwa sababu mimi ni mwanachama Mimi ni mwanachama hai, maana kuna wanachama si hai.
Ndio maana nimekwambia nuru ipo, nuru ipo shekhe.
Mimi ni mwanachama hai na ni sehemu pia katika matawi ya usemaji. Nachotaka niseme, mwana Yanga yeyote kindakindaki anapaswa kuja katika mechi hii ambayo kwa hakika uwanja jinsi ulivyo sina hakika. Na kama Yanga ingekuwa na tamaa ya fedha wangepeleka kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa ambacho ni kikubwa, lakini leo wameamua kuja Zanzibar. Hii ni ya kupongezwa na haina mfano. Mimi nataka niwaambie wa kusini, wa kaskazini, wa mashariki, wa magharibi, kwenye hii mechi si ya kukosa. Tafsiri ya mwananchi ndio hii, Yanga kuleta mechi hapa kupitia uongozi wa Yanga. Ukikosa kajitundika na wewe sio Yanga na hatukutaki, lakini naamini tutajaa wana Yanga na wengine tutakuwa nje.
Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko poa poa tu.
Chei chei.
Chechei.
Zanzibar mnatunyima nini hapa?
Huku tunakunyimeni raha tu, raha tu.
Raha nyingi. Raha za Jumamosi zimeanza mapema.
Nyingi sana. Tokea jana.
Tokea jana.
Tokea jana pambe pambe.
Okay. Pambe tu. Niambie umejiandaa vipi Jumamosi kuja katika uwanja wa Amaan kutazama mchezo wetu dhidi ya CBE?
Mie nimejiandaa na leo nataka nikate tiketi ili nisije nikachelewa.
Okay. Yaani hapa nimekukuta unaenda kukata tiketi.
Naenda kukata tiketi hapa, niwahi sehemu yangu ya kuja kujitoa tu.
Jumamosi ratiba yako ya kuamka itakuwaje asubuhi mpaka kuelekea kwenye mchezo?
Mimi ratiba yangu kwanza, Jumamosi nikiamka tunaenda zetu kufungua tawi.
Okay.
Nikirudi tena ndo yamle yamle mpaka saa 6 za usiku.
Mpaka saa 6 za usiku ya mle yamle.
Yamle yamle.
Zungumza na wanachama, mashabiki, wapenzi wa kereketo, wafurukuto Young Africans hapa visiwani Zanzibar na nje ya visiwa vya Zanzibar.
Tunawakaribisha uwanja wa Amani, maana tuliambiwa timu haitofika huku kwa kucheza klabu bingwa. Kwa hiyo sasa sisi ndo mabingwa wa kuleta timu huku, waje kwenye timu ya wakubwa, wajimwage mwage na ushindi tunachukua.
Tumeileta. Na ushindi tunachukua Jumamosi hii.
Uhakika.
Basi mimi nikutakie kila la heri ndugu yangu.
Asante.
Yamle yamle mpaka saa 6. Baba, salamu alaikum, mambo vipi?
Wa alaikum salam, mambo ni poa kabisa.
Mambo ni mazuri.
Bwana, mambo ni good kabisa yani.
Safari wapi?
Bwana, safari nilikuwa naelekea zangu Kwerekwe.
Kwerekwe.
Naelekea mwana Kwerekwe.
Na jezi ya Yanga. Bwana, hili jambo la mechi ya Yanga kuja hapa visiwani Zanzibar bila shaka umeipokea.
Kabisa kabisa. Nimeipokea hii taarifa, nimeipata, lakini hapo mwanzo tuliambiwa kwamba game haiwezi kuja kuchezwa Amani. Yes, game ya kimataifa haiwezi kuchezwa Amani. Kwa hiyo tulikuwa wanyonge kiasi fulani kwamba kwa nini game kubwa, timu kubwa ishindwe kuja kucheza Amani. Uwanja Dr. Mwinyi kafanya kazi kubwa kabisa. Bado uwanja huu haujapewa heshima yake.
Haujakidhi vigezo kweli?
Umekidhi vigezo lakini bado haujapewa heshima yake.
Pewa heshima yako. Ndio.
Sasa
Yanga inakuja kupa heshima
Yanga inakuja kuupa heshima uwanja wa New Amaan Complex.
uwanja huu. Okay.
Kwa hiyo sina shaka kabisa hata Dr. Mwinyi mwenyewe kwa aliko atafurahi sana.
Atafurahi sana Jumamosi.
Amefurahi tayari, ameshafurahi. Ili jambo kupita tu tayari amefurahi.
Okay.
Kwa hiyo sina shaka katika hili wananchi tutanguruma kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Nataka uzungumze na wananchi ambao njoo njoo baba njoo. Njoo hii Zanzibar ina wananchi wengi. Nataka uzungumze na wananchi ambao wanafikiria kuja katika uwanja wa Amani, lakini pia wananchi ambao bado hawajapata mwamko, bado hawajahamasika. Piga maneno baba.
Bwana, naongea na wananchi. Wananchi bwana, njooni tuujaze uwanja wa Amani. Naamini kwetu sisi wananchi tu uwanja wa Amani ni mdogo. Naamini uwanja wa Amani utajaa kwa sababu wananchi wa Zanzibar tulikuwa na kiu sana. Tulikuwa na kiu sana ya kutazama live mechi kubwa.
Kutazama mechi kubwa
Mechi kubwa kama hii haijawahi kutokea hapa Zanzibar, kuletewa game kubwa kama hii.
hapa Zanzibar kama hii.
Kwa hiyo sisi wananchi, sina shaka kwamba kila mwananchi huko aliko amefurahi sana, na sina wasiwasi wananchi wote tutaujaza uwanja wa Amani, na Dr.
Amefurahi sana wote, au sio?
Mwinyi mwenyewe ataona kwamba uwanja wa New Amaan Complex bado ni uwanja mdogo, na hivyo atachukua jitihada za kututafutia uwanja mwingine mkubwa zaidi ya huu.
Za kuongeza uwanja mwingine. Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Bwana, asante sana. Jingine, wananchi tukumbuke pia kulipia kadi za wanachama. Kadi za wanachama. Engineer Hersi amefanya kazi kubwa sana kutusajilia kikosi kizuri. Tunakubali sisi wananchi kiasi kwamba kila mtu anapata raha, anapata furaha kutokana na hili ambalo engineer amelifanya. Kwa hiyo Ili kuonyesha kwamba engineer pia tunamsupport katika hili. Wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, basi kadi za wanachama hizi hapa.
Hizi hapa hizi.
Hizi hapa. Mimi kadi ninayo.
Bana, kumbe unayo. Ah, nipe hichi kitu.
Mimi si mshabiki tu, mimi si mshabiki tu wa kupiga piga tu kelele.
Uko vizuri.
Kadi ninayo hii hapa. Kadi hii nalipa ada.
Shabiki ambaye unalipa ada.
Kadi hii haidaiwi. Haina deni.
Iko active.
Na wale wananchi ambao
Bado hawajakata.
hawajakata kadi, kadi zinapatikana. Kwa kizuri zaidi leo unatoa pesa yako.
Unapakia na timu ya usajili tayari ipo hapa Zanzibar.
Timu ya usajili ipo Zanzibar, na mimi hii nimekata kwenye timu ya usajili.
Wawasiliane,
Wapo wakina Kindoki nimeona nao, wakina Jecha wapo.
Kina Jecha.
Unatoa pesa yako dakika 5 tu unapewa kadi yako.
Unapewa kadi yako. Okay.
Mimi kadi nimepata ndani ya dakika hizi dakika 5 tu nimelipia, nimepata kadi hapo hapo, hakuna mbambamba, hakuna ubabaishaji.
5.
Kwa hiyo kwenye idara hiyo pia tunawapongeza, maana umefanya vizuri sana.
Okay.
Tuko tunapata shida, unatoa pesa yako, inaweza kapita siku nyingi usipate kadi, lakini siku hizi dakika 5 unapata kadi yako.
Siku hizi kadi hizi hapa dakika 5.
Ni jambo kubwa sana kwetu, na tunamwahidi injinia hatutomwangusha kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Bwana.
Tutajaa na kwenye kadi hizi, kwenye kadi naamini wananchi tutajisajili vya kutosha.
Tutajisajili.
Sisi ni wanachama, si wapenzi tuna mashabiki.
Au sio?
Hapana, kuna wapenzi, kuna mashabiki, alafu kuna wanachama. Sasa mimi ni mpenzi, ni mshabiki, alafu ni mwanachama.
Na ni wanachama, ni wanachama. Bwana, kila la kheri bwana.
Bwana, asante sana wananchi, karibuni uwanjani.
Safari njema ndugu yangu. Asante sana. Bwana mwananchi, bwana nimekusimamisha bwana. Ulikuwa unaelekea wapi? Salamu alaikum. Wewe mwananchi wa Kipakome, uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Hapa Amani hapa kuna mechi hapa tunakuja kucheza dhidi ya Muethiopia hapa. Umejipangaje?
Tumejipanga vizuri na nashukuru Mungu, kikosi kikubwa kizuri, tuna uwezo wa kufanya lolote katika gemu hii, na nawaomba washabiki wameletewa gemu hii kwamba nyumbani kwamba watu wengi wapo Zanzibar washabiki wa Yanga, ndio maana engineer wameona bora tuletee burudani kabisa nyumbani hapa.
Waletewa hapa hapa nyumbani hapa. Okay. Niambie ratiba yako ya Jumamosi asubuhi ukiamka itakuwaje mpaka utakapokuja uwanjani?
Ratiba itakuwa panapo na uhai, nikiamka vizuri. Kwanza usiku huo pia ni usiku wa furaha kwa wananchi wote. Wanahamu, Mungu awajalie waamke salama, waje waione timu yao, mafanikio yao pia na uongozi wao ulivyotumia hela nyingi kwa usajili, na watapata manufaa mazuri sana na furaha, wataondoka na furaha nzuri.
Siku hiyo. Insha Allah. Basi mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu, endelea na safari zako ndugu yangu.
Sawa, asante.
Hii Pacome hii bichi.
Pacome namkubali sana.
Unaitwa nani kwanza wewe?
Pacome wa Zanzibar.
Wewe unaitwa Pacome wa Zanzibar. Bwana, leo nimekutana na Pacome wa Zanzibar. Pacome wa Zanzibar Jumamosi nakuja kumtazama Pacome mwezio.
Mapema sana, nipo tayari kwa gharama yoyote.
Jukwaa gani Pacome utakaa?
Jukwaa ile huko.
La Urusi ama la Sali ile?
Sio la Urusi ili VIP.
VIP huku au Orbit hapa?
VIP ndo natumia.
VIP Pacome wa Zanzibar anataka kukaa VIP. Baba, nenda kakate tiketi mwanangu.
P. Niko nampenda sana.
Ehe. Unampenda sana Pacome.
Na namwombea ndoto njema za mpira.
Njoo uwanjani Jumamosi tutakutana na Pacome hapa. Au sio?
Sawa, thank you. Ya, sawa.
Kila la kheri ndugu yangu. Bwana, mimi nikiripoti kutokea visiwani Unguja hapa Zanzibar. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Wananchi wana munkari, wana mudu kubwa ya kuja kujaza uwanja wa Amani kuhakikisha wanapata furaha wao, lakini pia wanawapa furaha Watanzania wengine ambao watatazama mchezo huu. Alwatan Abdulaziz Kipanduka anaita hivi, mwenzangu ni William Ezra Shemoka. Mpaka wakati mwingine, bye bye.